Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, digital content creator, comedian Dem Wa Facebook ana trend kwenye mitandao ya kijamii, na this time si kwa sababu ya ombea ama kwa sababu ya content za kwake ama kwa ajili ya kusign another multimillion deal. This time ni kwa statements ambayo aliweza kuishia pale kwenye ukurasa wake wa social media ambayo iko directed kwa fake friends wa kwake, wale ambao wanajifanya ni marafiki wa kwake ila wako pale kuweza kumtumia. Na mkikumbuka vyema kabisa, tukianza mwaka wa 2025, Oga Obinna aliweza kumwandikia Dem Wa Facebook barua pale kwenye ukurasa wake wa social media pale, na akaenda na kumwambia Dem Wa Facebook kwamba akuwe mwangalifu sana na wale ambao ana associate with, especially hawa ambao wanajifanya ni marafiki wa kwake ila ni fake friends, na akaenda mbele na kusema kwamba watu wengi watataka kuassociate na yeye kwa sababu ya umaarufu ambao ameweza ku attain so far, ama kwa sababu she's a big brand, na akasema kwamba kuna wale ambao wataassociate na yeye kwa kuweza kumtumia kwa sababu ako na mihela. Na baada ya hiyo statement hapo majuzi Dem Wa Facebook aliweza kushare ujumbe ambao umeweza kuzua utata pale kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo aliweza kusema hivi: "Unaniita fake friend juu nilikunyima pesa." Hapa Dem Wa Facebook anamwanika yule ambaye anajifanya ni rafiki wa kwake wa karibu, ila ni mtu ambaye ako pale kwa sababu ya pesa za Dem Wa Facebook. Na wakati ambapo Dem Wa Facebook aliweza kumnyima mihela, alienda mbele na kusema kwamba yeye ni fake friend juu aliweza kunyimwa pale pesa, na ni kana kwamba Dem Wa Facebook aliweza kutilia maanani maneno ambayo Oga Obinna aliweza kumpa pale tukianza mwaka, ndiposa ameamua kuto peana pesa ovyo ovyo kwa kila mtu. Na saa hiki kisanga ambacho kimetokea, ameweza kujua kwamba si wote ambao wanamtakia mazuri na si wote ambao wana associate na yeye kuonyesha kwamba ni marafiki wa kwake.